Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, leo kama nilivyokuambia ni happy birthday ya mtoto wake na Tausi. Mimi napendelea kumuita Princess Pavitra kama jina ambalo linajulikana kwenye mitandao ya kijamii. Kama unavyomuona Pavitra ni huyu hapa. Jamani, she's very very cute, ni mzuri vibaya. Kuna watu walikuwa wanasema vibaya jamani kwenye mitandao ya kijamii, ila leo natamani wamuone P jinsi alivyo mrembo jamani. P, mambo?
Mwambie poa.
Poa, poa kwa nguvu, poa hiyo sio poa ya kidogodogo, sema poa kwa nguvu.
Poa.
Sema kwa nguvu nisikie.
Mwambie poa.
P. P bwana hawezi kuongea au sijui anaona aibu.
Anaona aibu.
Unaona aibu? Pavitra. Pavitra eh. Kwanza Tausi, mimi nikupe pongezi.
Asante.
Pongezi kwa kukuza, pongezi kwa kufikia hapa. Unajua kila mtu ana jicho lake kwa mtoto wako.
Ni kweli.
Pongezi sana kwa kila kitu.
Asante.
Sawa, tumzungumzie P kwanza. P sura ya nani?
Hii sio yangu kwani?
Mimi sikuoni hapo bwana.
Itakuwa labda baba yake au shangazi yake hivyo.
Tukimweka nani karibu na P tunahisi wana compare, wana kaufananio fulani.
Baba yake ukimweka naye uulizi.
Okay. Kwa amelithi kutoka kwa baba.
Ni kwa baba yake.
Unahisi kwa nini kakukataa?
Sijui, lakini pia ni vizuri tu. Naona hata urefu wenyewe amenikataa. Kwa hiyo acha tu aende kwao fresh.
Ameenda kwao.
Acha aende kwao.
Watu walikuwa na judge sana kutokana na hicho kitu. Wengi huwa wanahisi mtu akiwa mfupi na mtoto wake atakuwa mfupi. Kiupande wako, ulipopokea comment kwa mara ya kwanza baada ya kujifungua, oh yule mtoto wake naye atakuwa kama yeye, how do you feel? Ulikuwa unajisikiaje?
Sikuwahi kutoa nafasi kwa sababu pia ndio maana hata mimba yangu niliificha. Unajua watu wanaumba, mtu una mimba yako anaweza kusema yule atazaa nini sijui nini nini. Kwa hiyo ndio maana nilificha mimba. By that nilikuwa najua kwamba mtoto ninayejifungua ni mrefu kwa sababu baba P ni mrefu sana. Lakini pia nilikuwa namwambia Mungu kwamba nipe mtoto mrefu ili tu niwafunge mdomo wa watu wa mtandaoni hawa watu wa duniani hawa, maana bila hivyo mambo hayaendi sawa. Kwa hiyo Mungu amenijibu sawa sana nilichokitaka, mtoto wangu huyo hapa.
Yuko hewani. Jamani, huyu mtoto ni mrefu, tuache masiala tu. Tuviangalie hivi vidole, mmeviona? Huyu binti ni mrefu for real yani. Hata kuwa kama mama yake. Hivi vidole mmeviona hivi?
Ipo kwa hewa.
Mmeviona jamani? Hivi vidole hapana. Huyu mtoto ni mrefu. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi labda Tausi alikuwa akimficha mwanae kutokana na mwanae labda ana matatizo na nini na nini. Hukuwaga mtu wa kumposti sana kwenye mitandao. Umeanza kumposti baada ya mwanao kuanza kukua. Ndio nimeona ukiwa unamposti kwenye mitandao na kumfungulia akaunti yake ya YouTube. Hii kumficha mtoto, kuto kumposti, ilikuwa ni kutoka ndani ya moyo ama ulikuwa unatamani mtoto wako afike sehemu fulani ndio uanze kumuonyesha kwa watu?
Nimemposti bwana. Alivyofikisha mwezi mmoja nilimposti. Nilimposti sana alafu ndo nikaacha kumposti, alafu nikamposti tena mwaka mmoja.
Ukaja ukaacha. Yes,
By then nilikuwa namposti kwa ajili ya matukio tu. Baada ya mwaka mmoja ndo nikamposti tena. Lakini unajua mtoto akiwa mdogo kumpeleka photoshoot unamhangaisha, kumpiga piga picha. Wewe mwenyewe umeona pale nimejaribu kupiga naye picha, ni mtu ambaye anasumbua sumbua kidogo. Kwa at least hapa amesogea sogea, ukimwambia tulia tupige picha kidogo angalau anatulia, ingawa sio kiivo. Hamna mtu hawishi kupost. Mimi natamani niwe na post ili watu wanajua anaendelea hivi, amekuwa hivi. Wapo wanaochukia, lakini ndio inabidi wachukize zaidi, unawapa ile hasira. Ili wajue kwamba mtoto yuko safe. Mamake ndio ni mfupi lakini analea mtoto wake vizuri, anamjali, anamkea, ndio maana ana afya, yuko vizuri, anakuwa. Yaani huwa natamani kila moment ambayo inaendelea ni mpost. Yaani natamani anavyokuja kukaa miguuni anadeka, nipate video ni mpost. Yaani kuna vitu vingi huwa natamani nifanye. So nitaanza, Mungu akijalia nitaanza kwa sababu ndo nimeanza. So mimi najivunia mwanangu kwa kweli. Najivunia mwanangu na ninashukuru ana afya njema, ninashukuru anajisikia vizuri na yeye ana proud kwamba nina mama, kwa sababu ule upendo, yani akiniona anadeka na vitu fulani, yani ana vitu vingi huwa anavifanya. Hapa ongee kwa sababu nipo najua anadeka yani. Ila akiwa tunaenzia akiwa nini aka anaongea vizuri tu. Kwa hiyo ni mtoto ambaye anaelewa vitu ambavyo namfanyia.
Sawa bwana. Mimi natamani kufahamu kiupande wako kama msanii, kuna baadhi ya watu huwa mtoto akizaliwa tu direct anafunguliwa account.
Hii kwako huwa unaichukuliaje kuonyesha kila hatua ya mtoto wako?
Ni nzuri zaidi kwa sababu tunashukuru tunapojifungua watoto afu wanapata na wao kazi, inatupush jinsi ya kulea. Kwa hiyo na watu wanaotaka kuwekeza wanaangalia kama mtoto ana followers, kama anajulikana, ndo anakupa na wewe ile, kama ni ubalozi, kama ni matangazo yana push, sababu utapata hela, utapata kitu ambacho kitapush kwenye malezi. Kwa hiyo inakuwa inasaidia.
Okay, sawa. Pavitra sasa hivi ana miaka mingapi?
Ana miaka 3.
3.
Ndio.
Kwa ni binti mkubwa jamani, tuna binti kadada anaenda dukani.
Dada, yani dada kabisa Unamtuma vizuri, kanunue Big G, kanunue pipi uje ule, kanunue mwenyewe anachokitaka. Mama naomba nikanunue ni chocolate, unampa 500 yake, anaenda dukani anarudi.
Okay. Na anapendelea sana kitu gani labda?
Anapenda chocolate, anapenda mapulizo.
Maputo haya.
Maputo na Big G. Ndio vitu anapenda.
Vinaozesha meno Pavitra.
Sasa vinawezesha meno, tutafanyaje sasa?
Tutayang'oa hayo wewe.
Itakuwaje?
Anajifuta, usijifute. Ni birthday girl wewe jamani kwa siku hii ya leo. Kwa usijifute, tuachie tu tukuone. Sawa mama? Tuachie tukuone ulivyopendeza. Pavitra ni mtoto wa aina gani kwako?
Ni mtii, ni mwelewa, anaelewa. Kuna situation, kuna mama, kuna wakati kuna situation unaipitia, unakuta mtoto anakuja anakaa anatulia. Kwa hiyo ukiona amekuja unajua kashajua kama sijisikii vizuri, unajitahidi, unachangamka, mara unampa sijui katuni sijui nini. Ni mtoto ambaye anaelewa. Unajua hiyo inakuwa kwa watoto wengi nadhani. Yaani akiwa na ile feel anajua mama sasa hivi anajisikia vibaya. Kwa hiyo ni mtoto ambaye anaelewa, namshukuru Mungu.
Okay. Ni binti ambaye ni muelewa kidogo.
Ni mwelewa.
Sio mkorofi.
Sio mkorofi, ni anadeka. Anadeka vibaya. Yaani anadeka mpaka mtu unakasirika. Anadeka sana.
Sawa. Pavitra anapendelea vitu gani kwenye masuala ya kula, chakula, michezo, anapendelea michezo gani?
Pavitra hachagui chakula. Yaani kama ana njaa anakula, isipokuwa makande. Anapenda chipsi, anapenda tambi, anapenda ugali na mboga yoyote, kama maharage, kama ni nini, anapenda ubwabwa. Lakini pia anapenda kucheza na wenzie. Kucheza peke yake hawezi. Lazima wacheze wawili, watatu, ndio kitu ambacho anakipenda.
Okay. Sawa, na kucheza na watu hapendi. Kucheza peke yake hapendi.
Hapendi.
Anapendelea kujichanganya.
Kucheza na wenzie. Wawe wawili, wawe watatu, hivyo ndo anapenda.
Kwa mara ya kwanza kumleta shule haikuwa shida labda kwa upande wako yeye kuja kuzoeana na watu wa shule, walimu na nini?
Kwanza anapenda, yani mwanangu anapenda safari. Kwa kitendo cha kuona ile siku ya kwanza ametoka amepanda school bus. Hey. Alivyorudi tu akaniambia mama nimepanda gari. Kesho asubuhi alivyoamka, mama naenda shule, unapanda gari, niogeshe haraka. Ili akapande gari. Kwa hiyo alipenda ile yani kujichanganya toka na mapema, kwa sababu nyumbani anaweza kaja rafiki yake tu labda mmoja labda wawili. Lakini sasa huku si wako wengi. Kwa hiyo hicho ndio mwanangu anachokifurahia. Anapenda trip. Safari safari mwanangu anazipenda.
Okay.
Leo ni birthday ya Pavitra. Tuitegemea tu wewe umekuja kama mama, lakini tuitegemea tumuone baba naye pembeni mkisherehekea birthday kwa pamoja. Hatujamuona, kuna nini?
Haya ni jamani. Nilikuwa naongea naye pale, hata mimi nililalamika sana. Ni majukumu, unajua mtu ukiajiriwa kuna vitu vingine uweze kuvifanya yani kwa juu, lazima uwe chini ya mamlaka. Lakini ndio aloandaa kila kitu. Mimi sijahusika na kitu chochote kwenye maandalizi. Yeye ndo ameandaa kila kitu, akaleta jana akasema kama itakuwa baada ya saa 8 nitakuja, lakini kama itakuwa chini ya saa 8 sitaweza kuja. Kwa hiyo hicho ndo kilichosababisha ameshindwa kuja.
Na babake anajishughulisha na nini?
Makampuni ya watu unaweza kutaja hapa jamani. Babake ni CEO kwenye kampuni fulani.
Kwenye kampuni fulani.
Ehe.
Anajishughulisha na mambo fulani.
Ehe, yani kwenye hiyo kampuni fulani, yani yuko yani.
Pia mambo, mimi nataka tu nisikie sauti yako.
Mwambie poa.
Kwa nguvu, nataka nisikie kwa nguvu.
Mwambie poa.
Poa.
Mzima.
Ndiye mzima.
Mzima.
Jamani, unaitwa nani wewe?
Ndiye pipina.
Pipina.
Pipina nani?
Chele.
Chele.
Jamani, umemsikia Pika zungumza. Mimi nilikuwa natamani nisikie sauti yake. Na nimeisikia for real, ana sauti kazuri. Na kwa namna moja au nyingine bwana, Pavitra ni mzuri. Alafu tukimwangalia Pavitra na mama yake, tukimpa Pavitra miaka 4 ijayo, Mama mtu anakuwa chini pia anakuwa yuko juu, kwa sababu zile kauli zenu za kusema oh, pia atakuwa mfupi kama mama yake. P kawa mrefu bwana. Subiri tu P, simama kidogo. Simama. Ehe. Mmemwona pia alivyopendeza. Kwanza amevaa nguo ya shule, amependeza na anasoma. Unasoma class gani? Unasoma class gani?
Mwambie baby. Mwambie baby.
Baby. Ay, nisome kidogo basi nisikie. Nisome A.
Mwambie one. Endelea.
2. Jamani, pia naona aibu kuongea. Haya bwana, mimi nimefurahi tu kuzungumza na P, lakini pia tumemsikia mama pia akizungumza kuhusiana na mwanae, ni vitu gani ambavyo anavipendelea, lakini pia mtoto tumemuona, mtoto ni mrefu mzuri kwenye mitandao ya kijamii huko anavyopostiwa tunamuona, jamani, anazidi kuwa mrembo. Na wale ambao mlikuwa mnamzungumzia vibaya P, jamani muache. Mmemuona pia alivyokuwa mzuri mrembo, eh? Muache, msije mkamkorofisha P, mama P bure, ikaja kuwa kesi nyingine, na sitaki kuingilia hiyo kesi.
Bye bye. Bye. Tayari mapi. Tayari.
Mtazamaji wa Mbengo TV, niko na mwalimu wa Pavitra au kwa kujisemea Tausi, anaitwa Pipina. Bana, niko naye hapa na tuzungumza naye for the first time, anamuona Tausi na kuzungumza naye kuhusiana na binti yake na pia kuanza shule hapa ilikuwaje. Tutafahamu vingi kuhusiana na Pavitra akiwa anavifanya hapa shuleni. Mwalimu, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi. Mimi natamani nikufahamu unaitwa nani, mwalimu nani na unasomesha class gani?
Mi naitwa Mwalimu Ana, ni mtaaluma wa shule ya Brookside Academy.
Okay.
Na nafundisha darasa la 4, lakini pia ninafika mpaka darasa la 6.
Okay. Sawa. First time Pavitra analetwa shuleni. Ulimpokeaje? Yaani anakuja kuripoti kama mwanafunzi wa shule hii.
Kwanza kwa watoto wa rika lake wengi ukimuunganisha na P, yani mtoto alikuwa analia kwa sababu ni mazingira mageni, amezoea kukaa na familia, anakuja sehemu ambako hakuna mama, hakuna baba, watoto, sura mpya.
Yep.
Kwa hiyo ilikuwa changamoto kwake, lakini kutokana na walimu ambao tunao hapa shuleni, michezo ambayo tunayo, aina ya darasa tulivyolitengeneza, ikamfanya P kwake iwe rahisi kuweza kukopi na mazingira ya shule. Kwa akazidi kuendelea na kupenda shule na mpaka sasa hivi ni mtoto ambaye anapenda sana shule.
Okay.
Ehe.
Ni nini ambacho huwa mnakifanya kwa watoto wanaoanza kwa mara ya kwanza kabisa wanakuja hapa shule ili mradi wapate nafasi ya kuzoea shule na kuzungumza na watu wengine vizuri?
Sisi kwanza mtoto anayeanza tunatumia mtaala wa Montessori. Montessori sisi tunamsaidia mtoto katika kufanya activity zaidi. Kwa hiyo hatufanyi kuandika, tunamsaidia mtoto aanze kujua mambo madogo madogo kama kuchezea mbegu, kusaidia kufunga vifungo vyake, kusaidia kujitegemea binafsi, kujielezea yeye binafsi. Kwa njia hiyo mtoto anapofika shule hatumlazimishi kusoma, ila tunachofanya ni kuhakikisha mtoto anataka kusoma nini siku hiyo. Kwa hiyo sisi tuna section za material ambayo labda kuna midoli, kuna namba, kuna herufi. Mtoto anapofika tunampa uhuru, anaenda section ambayo anayotaka. Kwa hiyo mtoto akishika kwenye namba, tunajua huyu mtoto leo anataka kusoma namba, tunamsaidia. Leo mdoli, leo mudi ya leo ni ya kucheza. Kwa hiyo kupitia hivyo sisi tunamfanya mtoto apende yeye kujifunza. Kidogo kidogo anaanza kuadapt mazingira ya shule na tunatengeneza watoto wazuri sana.
Okay, sawa. Pavitra ni binti wa aina gani hapa akiwa hapa shuleni?
Pavitra ni mtoto mchangamfu na tunadhani na yeye atakuwa msanii kwa sababu nyendo zake anazoonekana anapenda kuchora.
Okay.
Anapenda kuchora, anapenda kuimba. Kwa hiyo ikifika ule muda wa kuimba, kuchora, kucheza, P ni mtoto mchangamfu. Yaani unaweza kusema si yule mtoto ambaye alikuwa analia mara ya kwanza. Huwezi ukaamini. Yaani ni mtoto ambaye tunaona kwamba kuna future mbele ambayo imejificha kwa mtoto P. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba P kupitia mazingira ambayo anajifunza atatengeneza future yake sana.
Okay. Sawa. Mimi nilikuwa watu wengi walikuwa wanahisi labda baada ya binti huyu kuja shuleni atakuwa ni binti wa tofauti, atakuwa ni tofauti na vile ambavyo watu walidhani. Tukimuona shuleni Pavitra na akiwa nyumbani, tunamtengeneza vipi? Yani tunamtengeneza vipi huyu mtoto akiwa nyumbani? Anajitegemea vipi nyumbani? Ikiwa shuleni tayari ameshafundishwa hivyo, nyumbani anatengenezwa vipi kwa nyinyi walimu?
Sisi kitu cha kwanza tunachofanya ni kuongea na wazazi. Tunapopokea mtoto tunampatia mzazi nini shuleni tumefanya.
Okay.
Alafu tunamuomba mzazi ajitahidi kumpa mtoto uhuru wa kufanya mambo mwenyewe. Kwa mfano, kuna zoezi dogo tu ambalo hili linamjenga mtoto uwezo wake wa kufikiri, uwezo wa kuandika, uwezo wa kutunza kumbukumbu. Hebu jaribu kumtuma mtoto wako, mwambie hata niletee kikombe. Anaposhika kile kikombe anatengeneza kitu katika ufahamu wake. Kwa hiyo hichi anachojifunza nyumbani anafanya kwa vitendo.
Okay.
Na jinsi gani atafanya, sisi tunawapa taarifa wazazi. Yaani tukishajifunza tu leo shuleni, tunamwambia basi mzazi, leo mtoto wako mpe afanye, ajitahidi kufua mwenyewe au ajitahidi kushika kisosi, ajitahidi kuchezea gololi. Unaweza ukasema gololi ni mchezo wa kiume, hapana. Gololi inamsaidia mtoto vikono vyake kushika penseli. Kwa anapokuwa anarusha, hizi maso zake ni ndogo. Wewe unaona kama ni zoezi dogo, lakini linamtengeneza yule mtoto kidogo kidogo katika kutumia stadi za shule.
Okay. Sawa. Shuleni huwa mnapokea mtoto wa darasa la kuanzia na miaka mingapi?
Sisi tunaanzia miaka 2, lakini tunaweza tunapokea hata chini ya miaka 2 kutokana na makubaliano ya kati ya shule na mzazi.
Okay.
Tunapokea hata mtoto wa mwaka na nusu, lakini tuna recommend sana mtoto wa miaka 2. Mtoto wa miaka 2 na kuendelea.
Okay. Sawa sawa.
Ni kwa namna gani mnatumia mbinu gani kuweza kumfundisha mtoto mdogo wa miaka 2?
Mtoto mdogo wa miaka 2 hafundishwi. Ile inaitwa darasa la uvumbuzi. Yeye ni amekuja shule kuvumbua.
Okay.
Kwa hiyo huwezi ukamfundisha yule mtoto kwa sababu akili yake bado haifundishiki. Yule mtoto anavumbua. Kwa hiyo tunachofanya sisi tunamuexpose kwenye mazingira halisi. Kama nilivyosema awali, tunatumia Montessori. Montessori inamuexpose mtoto kwamba hiki ni kitabu na wala mwalimu usemi kitabu. Atakaposhika atasikia mwenzake yule mkubwa anasema book, na yeye anaanza kujua okay, hii ni book. Mwalimu ukija kusema imeshaingia katika akili. Kwa hiyo tunafanya kumuexpose zaidi, kwa sababu unakuta watoto wengi wa miaka 2 hawajaanza hata kuongea. Hajaanza mwingine hata kujitegemea kusimama ni changamoto. Kwa hiyo sisi tunachofanya, tunaweza tukamrushia mtoto ule mpira. Akiona mpira anashangaa movement zinaenda. Tunasema hizo ni involuntary action. Mtoto mwenyewe anajikuta anatembea. Mtoto mwenyewe anajikuta anaanza kuongea. Na nzuri zaidi, hawa watoto wa miaka 2, lugha yetu sisi ni Kiingereza. Hata kama tunapokea mtoto wa miaka 2, lakini tunatumia Kiingereza na hatu switch lugha. Kwa unajikuta kutokana na mazingira yale mtoto mwenyewe anaanza kuadapt pole pole.
Okay. Sawa, neno moja kwa wazazi na walezi ambao wana watoto wao nyumbani na wanatafuta shule za kuwapeleka.
Mimi nipende kuwapa taarifa hii wazazi wote ambao wanatutazama kwamba sehemu sahihi ni shule ya msingi Brookside Academy ambayo hii inapatikana Kimara Suka. Tuko karibu na mahakama ya mwanzo hapa Kimara. Ni shule ambayo inalea vipaji. Tuna mtoto ambaye alishaenda hadi kushiriki Sweden mchezo wa mpira wa miguu. Tuna watoto ambao wanafanya UCMAS, tuna watoto ambao wanafanya mziki, tuna watoto ambao wao kwao kusoma ni kuenjoy tours na kwenda trip mbalimbali. Lakini ukiachana na hiyo, sisi kitaaluma pia ni shule ambayo inafanya vizuri kwa matokeo ya darasa la 7, darasa la 4. Shule yetu imekuwa ni shule ya 4 katika wilaya ya Ubungo. Na masomo yote yalikuwa na daraja A, na watoto wetu wamefaulu na kwenda shule nyingine kubwa zaidi kama shule za serikali, shule binafsi, ni shule kubwa. Kwa hiyo ndugu mzazi, popote ulipo, usisite kututafuta, sisi tunapatikana hapa Kimara Suka, na kwa maelezo zaidi unaweza kupata namba zetu tukawasiliana.
Okay.
Utatupata kwa nambari ya simu 0713 60 39 na 58. Kwa nambari ya simu 0713 60 39 58, au utatupata kwa nambari ya simu 0764 222 555.
Asante, asante.